What's up, guys? This is AW Network. I'm Angel Wanjiku, and as you can see, I'm with Peterson here. So Peterson ni msee mmoja anaishi hapa hivi Zimmerman na ana own this parking space yenye mnaona hapa. So we are going to do a story on this so that we can easily understand kwa nini kuko na need ya kukuwa na parking spaces kwa place kama hizi. Sasa Peterson, unaendeleaje?
Ah, mzuri sana. Mimi naendelea poa.
Kazi iko poa?
Kazi iko poa kabisa.
So of course unajua wasee wanaweza wakataka kujua like kwa nini kama hapa tunaona kuko na manyumba all over, but sasa hii space kuko hakuna kitu, ni magari tu.
Hii space ni vile sasa haijajengwa, na kama mtu hajakuwa na uwezo wa kujenga, anaangalia hii space kuliko ikae bure, ni kitu gani inaweza fanya.
Okay.
Sasa ndio ikaamuliwa parking ikue kabla haijajengwa.
Oh.
Ndio.
So huyo mtu akitaka kujenga atakuja ajenge, but since hana hiyo uwezo saizi maybe ndo ameweka ikakuwa parking space.
Ndio.
Oh, na sasa hizi magari zenye ziko hapa sana sana ni za watu wanaishi around ama tu ni mtu yoyote?
Wengi wao ni wale wanakaa around juu parking hapa Zimmerman ni chache.
Okay.
Kwa hivyo wengi ni wale wanaishi hapa around.
Oh, yeah. Ah.
Ndio.
So mtu analipia like kama pesa ngapi hivi tu kuweka gari yake overnight?
Overnight ni shilingi 100, alafu mchana ni shilingi 50.
Ah. Oh. Ah, kwa hivyo ni affordable.
Ni affordable.
Juu mtu anaweza akafikiria maybe ni pesa mingi.
Ni affordable hapa.
Oh. Na sasa like ni kuna msee mwenye anazichunga hizi magari zisiibiwe na mtu asikuje kuchukua parts za gari, ama wanaweka tu na ni hivyo? Ah.
Hapana, hizi gari si lazima zichungwe.
Okay.
Lazima zichungwe usiku na mchana.
Ah.
Ndio maana sasa unaona tunakaa hapa tukiziangalia.
Oh, so wewe ndio unaziangalia hapa.
Mimi ndio ninaziangalia hapa.
Ah. So like mtu akikuja lazima anaandikisha pahali ama tu anapark na anaenda?
Ndio.
Ah.
Hapana, lazima mtu andikishe namba yake ya simu, jina lake na namba ya ID ndio aweke gari.
Ah. Ah. Na sasa wewe kuna ushaipatana na hizo cases za maybe mtu ameweka na labda umetoka kidogo alafu ukakuja ukapata wezi washakuja wamefanya kitu kwa gari?
Sijawahi kumbana na shida kama hiyo. Na naomba sana. Naomba sana nisikum.
Usikumbane nayo. Ah.
Ndio.
Yeah, but umesikia sikia hizo ma stories zingine zenye
Mastori hizo nimesikia sikia.
Okay. So like kama mtu anaweza akaweka gari yake alafu alipie the whole month na aende akiendanga, alafu maybe atarudi baadaye kuchukua.
Kama mtu anaweza lipa hivyo, anaweza lipa hivyo, aache contact details zake vizuri, alafu akikuja napata gari yake iko safe, anachukua. Ndio.
Na lakini sasa tena nikuuliza, because tukiangalia most buildings hapa kama venye umesema hakuna ati hiyo place yenye magari zinaweza zikaekwa. So sasa hii space kama haingekuwa, sasa hao watu wenye wanaishi huku na wako na magari wangeweka wapi gari zao?
Inakuwa ni shida, shida, shida. Kwa hivyo sasa ukipata parking kama hii inasaidia sana sana.
Oh, okay.
Inasaidia sana.
Yeah.
Ndio.
But tena naona hakuna magari mingi sana hivi. So kuna times zenye maybe jioni kabisa ndo wanakuja wanaweka zinajaa ama space inakuanga tu?
Sasa usiku ndio watu wameenda, sasa hii watu wameenda kazi na magari zao.
Yeah, okay.
Juu ni mtaa wa kuishi, watu wengi sasa wameelekea makazini huko town na kwingine.
Yeah.
Sasa ikifika usiku ndio magari zinajaa hapa, hata parking tunakosa space.
Ooh, okay. Sasa si basi uambie watu penye watakuwa, kama maybe kuna mtu mwenye amekuwa akistruggle huko na hana place ya kupark na anaishi around Zimmerman, muelezee hapa ni wapi na anaweza akakuja maybe kuleta gari.
Hapa hivi Zimmerman, tuko na space ya kupaki magari.
Yeah.
Kwa hivyo mtu anakaa hapa karibu Zimmerman, hapa karibu na Waputi.
Waputi.
Hapa wanaita Waputi. Kuna parking space.
Wakuja wapark hapa gari zao.
Wapaki magari zao hapa.
Yeah, na ni affordable pia.
Ni affordable na tena security ni nzuri.
Yeah.
Ndio.
Okay. Well guys, umesikia from Peterson, you can come and park your cars hapa hivi kwa hii free parking, not okay, not free, but parking space which is very very much affordable. I'd like to know your thoughts on this, so please don't forget to like, share and comment to my YouTube channel. As always, giving up should never be an option. Bye.